Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hata siku ya leo, na imani hata pia wewe ni upo katika hali nzuri. Nipende kuwakumbusha pia ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa Islamic Lecture Channel, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo chini, kujiunga nasi katika vipindi hivi vya Qurani program pamoja na vipindi vingine vya mawaidha na mambo mengine ya Arabic na vya kufundisha zaidi katika jamii yetu. Kwa nasi tufuatilie katika mitandao yetu ya jamii kwa jina Islamic Lecture 24H bila kuacha nafasi. Tunapatikana Instagram, Facebook, TikTok pamoja na WhatsApp. Okay. Basi twende moja kwa moja katika somo letu la leo ambalo tumeliandaa. Somo lililopita sisi tulisoma Suratul Kafirun aya ya kwanza mpaka aya ya tatu ndio ambayo sisi tufanye tulisoma sura hiyo. Hivyo pia na leo tutamalizia Suratul Kafirun hiyo hiyo aya nne mpaka aya ya sita, sababu sura hii na aya sita na sisi tutasoma ni aya tatu. Kwa leo tutaenda kufunga ukurasa wa mpaka aya ya sita. Kumbuka aya ya sura hii Kafirun inazungumzia habari mbalimbali kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia na Allah awaambie makafiri katika masala ya kuabudu masanamu. Basi tafsiri itakuwa napita pembeni hapo, uifuatilie vizuri uweze kufahamu kilichokusudiwa. Twende moja kwa moja tufanye mazoezi ya kusoma sura hii, ila kabla jaenda kwenye sura aya za leo, tutapitia aya za jana, kisha ndio twende aya za leo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud. Hizo ndio zilikuwa aya za jana. Sasa aya za leo ni zipi? Ni kuanzia aya namba nne mpaka namba sita, ni aya tatu. Zingatia kitu kimoja, Suratul Kafirun aya zake ziko repetition, yani zimerejea zinafanana. Mfano la a'budu ma ta'budun, kuna ingine utakutana hivyo hivyo. Kwa ni muhimu sana kufahamu namna za kuzitofautisha. Wala ana abidun ma abadtum, wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, wala antum abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliya din, lakum dinukum waliya din. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala ana abidun ma abadtum, wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, wala antum abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliya din, lakum dinukum waliya din. Hiyo ndiyo ilikuwa Suratul Kafirun aya nambari nne mpaka aya nambari tano. Muhimu zingatia, kuna alama ambayo tukaiona hapa, sawa. Hiyo alama unda sijaitia saini vizuri. Yes, alama yenyewe ni huyu hapo, kuna kijialama cha duara. Yes, hapo nimekuwekea hapo. Hiyo alama haisomeki, sawa. Ndio maana tunasema hivi wala ana, badala ya kusema wala ana a, hapana. Kwa kweli moja herufi hii hapo, tafsiri yake hiyo herufi imefaa imekatwa, inakuwa haisomeki. Kwa inabidi usemaje? Ana wala ana abidum ma abadtum. Sawa. Lingine namalizia kusema hivi, Sura Kafirun kama nilivyosema na aya za kujirejelea, mfano la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'budu. Hakuna aya nyingine wala antum aabiduna ma a'budu. Kwa ni aya ambayo zinafanana fanana, kwa kuwa na uwezo wa kuzitofautisha. Kufikia hapa sina la ziada. Ulikuwa nami Mwalimu Ibrahim Aro kutoka Islamic Lecture katika Quran Program. Tupo sura Kafirun, inshallah kesho kutwa ambayo siku Alhamis tutaingia katika sura nyingine.
Mwisho wa kipindi hichi ndio mwisho wa vipindi, mwanzo wa vipindi vizuri ambavyo vinakuja. Tutakuletea mawaidha kwa karibu nawe ujifunze kuhusu dini yako, tutakuletea vipindi vya Arabic, tutakuletea masuala ya mazingira, uifahamu pia mazingira yako. Sina ziada, niseme usisahau kusubscribe, bonyeza alama kengele hapo chini ule wa kwanza kufikia vipindi vyetu pindi vinapokuwa tayari. Pia utakuwa umejiunga na kheri hii ambayo tunaifanya sisi kuweza kusogeza karibu masomo ya Qur'ani. Niseme subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Ma'as salama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hata siku ya leo, na imani hata pia wewe.